La Nafsi Tatu. Kama Zanzibar kuna changamoto nyingi, tutajua leo kupitia wao na kupitia wahusika wengine ambao walishiriki katika igizo hilo. Ungana nami moja kwa moja kupitia Bin Rajab TV kuangalia live kabisa mahojiano kwa wahusika hao. Mtangazaji wako Aisha Slim. Ningependa ujitambulishe mjomba.
Kwa jina langu la nyumbani kabisa, kwa baba na mama nimepewa kwa jina la Hamid Haji Mohamed Ali, lakini kwa jina la sanaa natumia kama Mjomba.
Asante sana mjomba. Mjomba, nataka kujua uhalisia zaidi. Hii filamu inayojulikana kwa jina la Msitu wa Kaburi la Nafsi Tatu.
Msitu wa Kaburi la Nafsi.
Okay, filamu hii katika kuicheza wewe ulishiriki kama nani hasa? Kwa sababu katika kuangalia nimesikia tu na baadhi ya sehemu nilionaona, kwa hiyo nataka uhakika kutoka kwako zaidi, labda wewe ulishiriki kama nani katika filamu hii?
Katika filamu hiyo mimi nimeshiriki katika nafasi mbili kubwa. Nafasi ya kwanza nilishiriki kama ni bosi wa ofisi, na nafasi ya pili nilishiriki kama ni baba wa familia, ambayo ndio familia iliyopata mgogoro mzima uliosababishwa na hiyo kaburi la nafsi.
Okay, kiufupi ni kwamba hilo jina lenyewe hasa la Msitu wa Kaburi la Nafsi Tatu umelibeba katika mchezo mzima, si ndio?
Hili limebebwa kutokana na tuseme vituko vyangu vimesababisha lipatikane hizi nafsi.
Asante sana mjomba. Wapenzi watazamaji, pia kulikuwa kuna mhusika mwingine ambaye alichukua jina la Livian. Labda ningependa kujua Livian, wewe ulichukua nafasi gani hasa katika igizo hili?
Mimi nilichukua nafasi kama ya mtu wa msaada ambaye namsaidia.
Huyu mjomba alikuwa ana jumla ya watoto wangapi? Au wewe ulikuwa ni msaada kwa watoto wote wa mjomba?
Mjomba alikuwa na jumla ya watoto watatu, ila mimi nilikuwa ni msaada mkubwa ni kwa mtoto wake ni mmoja tu ambaye anayetambulikana kwa jina la Rendeza.
Asante sana. Labda narudi kwako mjomba.
Karibu.
Katika filamu yetu hii tunavyojua kwamba Zanzibar kuna changamoto nyingi, isitoshe kuna vikundi vingi vya filamu. Nyinyi kama nyinyi, kwanza hili jina hasa lilitokana na nini? Ingawa kuna baadhi ya mambo ambayo yalifanya jina hili litoke, au kutokana na vituko kama ulivyosema ambavyo uliviact wewe kama wewe. Kwa hiyo mimi ninachotaka hasa hili jina la Msitu wa Kaburi la Nafsi Tatu linatokana na nini hasa, ukiachilia mbali haya matukio ambayo yalijumuishwa katika filamu yenu?
Sababu jina kutokana na kazi jinsi ilivyofanywa, ilibidi ipatikane msitu, na msitu ndani yake kukawa kuna kaburi, na ndani ya kaburi kukatoka nafsi tatu. Kwa hiyo tukajumlisha kwamba ni msitu wenye kaburi lililotoa nafsi tatu. Kwa hiyo tukapata Msitu wa Kaburi la Nafsi Tatu.
Asante sana. Na labda katika filamu hiyo hiyo, filamu yenu mlizungumzia hasa labda mazingira ya mjini tu ama mlijumuisha mazingira tofauti tu?
Mazingira tuliyapata ni ya mjini kabisa, lakini kule msituni tulienda badala ya kwa kilichofanyika kilianzia huko. Kwa hiyo ilibidi lazima kirudie tena huko.
Kwa hiyo unavyomaanisha ni kwamba mjini mlitumia mazingira makubwa zaidi kuliko kijijini, si ndio?
Mjini sisi ndio tulikuwa tunaishi kabisa, tuna ofisi zetu mjini kabisa, maisha yetu yako mjini kabisa. Lakini kule vijijini ilibidi tuingie kutokana na zile nafsi zilitulazimisha ni lazima turudi maporini. Kwa hiyo ikabidi lazima tucheze maporini, tucheze na mjini, lakini uhalisia kabisa ni mitaani na majumbani mwetu kama kawaida. Isipokuwa nafsi zilitutaka lazima turudi porini, ndipo tutapata kile tulichokusudia kiuhalisia zaidi.
Asante sana wapenzi watazamaji, bado tukiwa tunaendelea na wasanii wetu hawa, tunaendelea na baadhi ya maswali. Tunakuja kwako Julivian, labda ningependa kukuuliza kwa upande wako, katika filamu hii kuna baadhi ya wasanii kwamba hapa Zanzibar wanasema yani kuigiza, kile kitendo cha kuigiza kinakuwa ni nje ya maadili hasa hapa Zanzibar, lakini tukiangalia kuna vikundi vingi vya sanaa, watu wanaigiza na hawalishughulii hilo, ila vikundi vinavyochipukia vinakuwa vinatafsiriwa vibaya. Wewe hili unalizungumziaje?
Aha.
Labda mimi nilizungumzie kiufupi tu kwamba kuigiza sio kwamba tunatoka nje ya maadili, ila jinsi jamii inavyopokea ni tofauti na tunavyofanya, kwa sababu huwezi kuigiza kwamba movie yako inaelezea kwamba unatakiwa kukaa na msichana ambaye unatakiwa yani ulale naye tuseme, yani lazima yani ufuate ile story inavyokwenda, ila ukifanya vitendo vyako jamii kwamba wingi wao jamii wazee wetu wanasema kwamba tunatoka nje ya maadili na history ya story, yani tutakuwa tunapoteza.
Okay, pia tukiangalia swala jingine kuhusiana na kama ulivyoniambia kwamba lazima unapocheza filamu uvae uhusika. Nikisema kuvaa uhusika, unatakiwa kama mtu unavyo act, yani ufanye kitu reality kabisa. Ukiact kulia, ufanye kwamba unalia. Sasa kama hapa uliposema kulala, unajua wasanii mambo mengi yanatokezea.
Yeah.
Labda mimi ningependa kujua kuna changamoto gani katika, yani changamoto ambazo mlikumbana nazo wakati wa kuigiza mpaka filamu yenu inafikia hatua mnataka kuizindua.
Changamoto tulizokutana nazo ni nyingi tu. Labda kiufupi, changamoto tulizokutana nazo kwamba wasanii ukiwataka location, yani unafikia kuweka kambi, lakini mwisho wa siku msanii unampigia simu kwamba anatakiwa kufika katika muda maalum wa kushuti, anakuwa hafiki. Na vile vile pia kameramani wanakuwa wanatusumbua sana. Movie unakuwa umeipanga kwamba iende ulivyoipanga wewe, mwisho wa siku unakuja kuikuta unaipangua kwa kutokana na kameramani anavyosumbua.
Okay. Unaposema swala la kameramani na wahusika wengine ambao wanatakiwa washiriki ili kuifanya filamu imalizike. Katika kikundi chenu labda hakuna baadhi ya watu ambao wana vipaji hivyo mkaweza mkaibua wenyewe kwa wenyewe mkasaidiana mpaka mnaamua kutafuta kameramani na watu wengine kutoka nje?
Kwenye kikundi naweza nikasema wapo na pia naweza nikasema pia hamna, kwa sababu kameramani ambaye tunamtegemea kwenye kikundi ni yupo, lakini pia utakuta siku ambayo umepanga wewe mwenyewe yani kwamba unataka uingie location siku ya tarehe ya Jumapili tufanye, lakini unamkuta yule kameramani wa kwenye kikundi anakuwa amepata oda, ameenda kushuti sehemu nyingine. Sasa itabidi na movie yako ulivyoipangilia kwamba itoke katika msimu fulani, itabidi uifanye vile vile inavyotakiwa, na unajikuta unaenda kuchukua kameramani mwingine, na mapungufu ya kameramani nahisi yako pale pale. Ni kameramani yoyote yani unaweza ukamchukua na pia akakuletea usumbufu ule ule. Hata kameramani wa kwenye kikundi pia unaweza ukamkuta na mapungufu yake, na nje pia na mapungufu yake.
Asante sana. Labda nirudi kwako mjomba. Hapa hivi karibuni tuliona kwenye baadhi ya mitandao na pia tulisikia kutokana na maneno ya watu au usemi wa watu. Kuna maneno yanaongelewa kwamba mnataka kuizindua filamu hii. Je, hili neno ni kweli au ndo masikio tu ya watu? Si unajua duniani kuna skendo na nini. Hebu tuthibitishie kauli hii.
Hii sio skendo wala sio maneno ya watu, ni kitu ambacho kimepangwa na kitu ambacho kipo. Mwenyezi Mungu akitujalia, kwenye tarehe 20 ya mwezi huu wa 8 tunazindua filamu yetu. Filamu yenyewe ndo hii tunayozungumzia hapa, ambayo inaitwa ni Msitu wa Kaburi la Nafsi Tatu. Kwa hiyo hii ipo, sio skendo, ni kitu kipo, kimepangilika na kimepangwa vizuri.
Asante. Unavyoniambia kimepangwa vizuri, ningependa kujua. Sitaki kujua kiundani zaidi vitu gani na vitu gani na vitu gani, lakini ningependa kujua hata kiufupi mlijiandaaje, kwa sababu kitu kama uzinduzi kunakuwa kuna mambo mengi yanafanyika au kuna mambo mengi yanatakiwa yafanyike kabla ya uzinduzi. Labda nyinyi mlijipangilia vipi kutokana na swala hili?
Kabla ya uzinduzi, kwanza ni kuandaa ile filamu yenyewe ambayo inatakiwa kuzinduliwa. Kwa filamu tumeiandaa kwa ajili ya kuizindua na iko tayari. Hayo ni maandalizi tosha. Sehemu ya kuzindulia pia tumeiandaa vizuri, ni maandalizi tosha. Kuna vingine ni surprise, utavikuta siku ya siku. Hatuwezi kuelezea kila kitu sawa hivyo. Vingine ni surprise. Kwa hiyo anyway, anayejisikia kuwa atashiriki katika hiyo uzinduzi wetu, tunamuomba siku ya tarehe 20 Kuanzia saa 5 mchana tutakuwepo katika ukumbi wa ZBC Hall pale kwa pamoja, tuje tushirikiane. Tunazo kadi zetu tunauza. Akifika tu mlangoni pale atapata kadi, ataingia ndani, ataona jinsi gani kuna kitu gani kinaendelea, na yeye atakuwa ni mmoja wapo wa kushuhudia kile ambacho tunakizungumza hapa.
Asante sana mjomba, labda tuendelee na maswali mengine. Unavyoniambia kwamba kwa siku hii, unavyojua mie siku ya uzinduzi lazima kutakuwa na baadhi ya waandishi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sehemu kama ile kunakuwa kunahitajika karibia wahusika wote wawepo. Umejipangilia hasa kuhusu swala hili? Kwa sababu wakati naongea na ndugu Livian hapa aliniambia kwamba katika sehemu aliyocheza kuna sehemu kacheza na mtoto wako ambaye anajulikana kwa jina la Nendeze, na ninavyojua mie sehemu kama hiyo ya uzinduzi lazima wapatikane wahusika wote. Kupitia Nendeze tunaweza tukampata siku hiyo, kwa sababu maswali tutakuwa tunayo mengi.
Bila shaka hili ni swali ndani ya jibu, kwa sababu Nendeze tayari pia tumemwandaa, tunamtarajia sana. Mwenyezi Mungu akimjalia uhai na uzima, kama kutatokezea chochote hatutomuona, lakini kama kutakuwa tuko vizuri, Nendeze atakuwepo na wale ndugu zake watatu wote watakuwepo, na kuna vitu ambavyo tunasema kama surprise vitaonekana pale kupitia Nendeze na wenzake,
Asante sana mjomba, labda nirudi kwako ndugu Livian. Hapa Zanzibar swala hili nishakuuliza, lakini nataka nilijue sio kiundani, lakini hata kiufupi. Hapa Zanzibar swala hili la sanaa, kila mtu, yani kila mtu Zanzibar imeshajihika, kwa sababu ukienda huku unaambiwa kuna kikundi fulani cha sanaa, ukienda huku unaambiwa kuna kikundi fulani cha sanaa, ukienda huku. Kwa hiyo sasa imekuwa sawa na muziki. Muziki Zanzibar upo, Bongo upo, lakini unakwenda kiushindani zaidi. Kwa hiyo tutegemee nini kupitia kikundi chenu cha Sunlight Group? Yaani tutegemee yepi makubwa ama tutegemee mabadiliko gani kupitia kikundi hichi?
Kupitia kikundi chetu cha Sunlight tutegemee mingi mazuri, na pia vile vile tutegemee uzuri wenyewe, yani tutegemee kutoka ni chipukizi ambao watatoka katika Sunlight, na imani watakuwa ni mastaa wakubwa, kwa sababu yani Sunlight inaendelea kusifika, yani sio hapa tu Zanzibar, hata nje ya Zanzibar, yani tukizungumzia da, yani kwa sababu tushatoa wasanii pia washafika da kwenda kurekodi na wanasifika, yani kwa sifa nzuri tu, sio kwa sifa mbaya.
Asante. Ulizungumzia katika maelezo yako, ulitaja kitu star, na ninavyoelewa mie kitu star, yani mpaka unakuwa star lazima ukabiliane na vikwazo, vikwazo vingi lazima ukabiliane navyo. Umejipanga au unataka tu star?
Kuhusu vikwazo, vikwazo ni sehemu ya binadamu ambao ni lazima, ni huwezi binadamu kutoka chini kwenda juu bila kukutana na changamoto fulani. Ni kujipanga, ni naweza kusema kwamba siwezi nikasema kwamba nimejipanga kuhusu na changamoto, kwa sababu sitegemei yani kukutana na changamoto ngumu. Nategemea kwamba kila safari yangu ninavyoinua mguu, yani ni kukutana na vitu vyepesi.
Asante sana. Nadhani wapenzi wa Bin Rajab TV tumeona moja kwa moja mahojiano baadhi ya washiriki wa filamu ya
Okay.
Kaburi la Nafsi Tatu, kwa sababu mpaka ikifikia hatua likinikaa hilo jina da inavyoonyesha hilo jina lenyewe sawa na mchezo, na ndio maana mpaka akilini kwangu haliwezi kukaa, kwa sababu ni
na ndio maana tumekutilia utata kidogo ili uweze kujifundisha na ulizoee. Mpaka ukilizoea na tayari unatamani kupata kitu pale.
kweli, kwa sababu hapa nahisi kila nikiendelea kuuliza na maswali ndio kwanza yanazidi kukua kutokana na jina tu la mchezo. Ndugu mpendwa mtazamaji wa Bin Rajab TV, si hao tu bali kuna katibu pia. Kuna katibu pia, ingawa kwa leo hatutapata kuongea naye, lakini tungependa hata utambulisho wake tu tukajua kwamba katika filamu yetu hii yeye ni katibu. Kwa hiyo alikuwa katibu, kama katibu ana kazi yake. Mnakuwa na makatibu katika vikao, katika semina, katika mikutano. Kwa hiyo makatibu wana kazi zao. Kwa hiyo ningependa nataka jitambulisha tu, kwa sababu tukiangalia muda unaendelea na kuna vipindi vingine vitajiri muda si mrefu. Kwa hiyo ningependa hata katibu na yeye nikaongea naye hata maswali mawili tu wakati kupitia. Hapa nipo na katibu wa kikundi cha Sunlight. Katibu, kwanza ningependa kujua jina lako kwa ukamilifu.
Kwa jina haswa mimi naitwa Gharib Ali Masudi. Kama ulivyozungumza ndugu mtangazaji, mimi ni katibu katika kikundi hichi cha Sunlight Group ambacho kinapatikana mitaa ya Kihinani, Bububu, Zanzibar.
Okay, ndugu Gharib, ningependa kukuuliza maswali mawili mpaka matatu. Wewe ni katibu katika kikundi cha Sunlight. Katibu kama katibu, kazi yako kubwa hasa tangia mnaanzisha hichi kikundi mpaka mnafikia hatua kutaka kuzindua filamu yenu, kazi yako kubwa ningependa kujua ulikuwa unashughulika na kazi gani hasa?
Mimi kama katibu katika kikundi hichi nashughulika na mambo mengi, haswa katika usimamiaji wa kila kitu katika kikundi, ili siku ya siku nihakikishe kwamba kila kitu kinaenda sawa na hakuna mmomonyoko wowote ambao unatokea katika hichi kikundi.
Asante sana. Labda wewe ni katibu, lakini katika kuangalia au katika kukonoa kidogo, niliona kama sura yako hivi, sijui na wewe ulishiriki au ndo ulikuwa katika shughuli za kikatibu zaidi?
Ndiyo, nimeshiriki katika hii filamu japo sina sini nyingi, lakini nimeshiriki kiufupi.
Asante sana ndugu katibu. Kazi moja ya katibu ninavyojua mie na ninavyosikia mie au kwa uelewa wangu mie, katibu anakuwa anatunza wakati. Wakati ulipokuwa upo katika kikundi cha Sunlight, kuhusu mahudhurio ama ule muda mnaojipangia wenyewe, mlikuwa ndio mnafanya pale pale au kulikuwa kuna mistake za hapa na pale? Kwa sababu hiyo ni kazi ya katibu, miongoni mwa kazi ya katibu, na hiyo ndiyo katibu. Kama katibu unaandika, unaratibu vitu, unatunga, yani wewe unatunza wakati, muda gani watu wafike, muda gani wafanye nini, kuhusiana na hili swala la wakati, kwa sababu binadamu ndo binadamu. Naweza ngakupigia simu ngakwambia nakuja, lakini ikitokezea siwezi ngakujibu kwamba siji tena, msimamo wangu utabaki kuwa nakuja, lakini kule we ushaacha watu, ushawaacha watu hawaigizi, hawafanyi nini kwa kumsubiri mtu. Changamoto hizi mlikuwa mnakumbana nazo pia wewe kama katibu?
Hizi changamoto zipo, na hizi changamoto sio kwamba zipo tu kwenye kikundi chetu. Hizi changamoto zipo kwenye vikundi vingi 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 sana, kwa sababu unajua unapokaa na binadamu, kila mmoja na matatizo yake, kila mmoja na tabia yake. Kwa hiyo kawaida sisi hatushindani na tabia ya mtu. Sisi tunafanya kilichopo, ambacho kwamba hakipo tunaachana nacho. Wakati mwingine labda msanii tunamsubiria kwa muda mrefu hayupo, basi inakuwa labda kama kuna sini nyingine ambazo zinahitajika kuchezwa mbele, tunaenda za mbele wakati tunasubiria huyu msanii ambaye kwamba hayupo afike. Ya, tunafanya vitu kama hivyo.
Mpendwa mpenzi mtazamaji wa Bin Rajab TV, kama nilivyowaambia hapo awali, leo hii tulikuwa na mahojiano mafupi na baadhi ya wasanii katika studio zetu, ila leo tulipendelea zaidi kukaa katika mnara wa kumbukumbu wa Zanzibar. Tunachokusihi mpenzi mtazamaji, kwanza usikose kusubscribe Bin Rajab TV. Angalia, kwa sababu Bin Rajab TV wherever you go, popote uendapo utaikuta. Kupitia Bin Rajab TV tutarusha moja kwa moja mahojiano haya. Pia tutakuwepo live siku ya uzinduzi, ambapo siku hiyo tutakuwa na mambo mengi kama tulivyoambiwa, mengine ni surprise, hayawezi kuelezewa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usikose kusubscribe katika simu yako, katika mtandao wako. Nikiripoti kutoka katika mnara wa kumbukumbu, ni mtangazaji wako Aisha Slim.